Ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, ametembelea kata ya Kikuyu kwa lengo la kutoa elimu kuhusu ulinzi na usalama, ambapo ameweza kuzungumza na wananchi wa kata hiyo.
Nimekuja kwanza kuwapongeza au kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mmetuonesha, mmeendelea kuutoa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, na ushirikiano huo ni kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Hali inayoendelea sasa hivi, najua kulikuwa kuna uhalifu, lakini kwa kutokana na ushirikiano ambao umetokea tumeweza kukamata wahalifu na baadhi ya wahalifu, lakini na baadhi ya vitu vya wizi tunaendelea navyo kwa maana kwa upelelezi. Lakini niwashukuru sana wahalifu, wamo humu, baadhi yetu ni wahalifu, wamo humu, tunaishi nao, wengine mnawafahamu, lakini hamtaki kusema, mnaogopa. Wengine sasa wanawaita wahalifu wengine kutoka mitaa mingine, kutoka maeneo mengine, wanawahifadhi wahalifu ili wafanye uhalifu. Kwa hiyo wanajua maeneo ya hapa, wanajua nani ya yupo, nani yupo. Kwa hiyo wanajua, kwa hiyo wanawaita ili watekeleze uhalifu. Kama wanaishi humu, nyinyi ni rahisi kuwajua, lakini tatizo mnaogopa. Wengine unasema mimi linanusu nini? Lakini uhalifu hauna mipaka na mhalifu hachagui. Mhalifu anaweza kugeuka hata babake. Jambazi anaweza akafanya kitu chochote, hata mama yake, hata ndugu yake. Kwa hiyo uhalifu hauna mipaka. Kwa hiyo wote tukemee uhalifu. Watu ambao wanaishi ndani humu kwenye kata yetu tunajua ni wahalifu, lazima tuwakemee. Mbinu ambazo sisi jeshi la polisi tunazo, kwanza tumekuja na mradi mbalimbali ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Huu ni mradi mkubwa, ni dhana kubwa, lakini tukasema sasa kila mtu ahakikishe familia yake haina mhalifu. Kila mtu sasa angalie, je, familia yangu ina mhalifu ndani? Je, nafanya jitihada gani za kuhakikisha familia yangu haina mhalifu? Sasa hili ndio swala la malezi na makuzi ya vijana wetu. Wewe umefanya jitihada gani? Lakini la pili tunasema ulinzi jirani. Wewe unatoka mwage basi, funga. Wewe anza kwanza, wewe anza kujilinda mwenyewe. Weka kufuli lako, jilinde wewe mwenyewe. Lakini kama unajua kwa jirani yako, mwambie jirani yangu, bwana mimi naondoka, nilindie hapa. Kwa hiyo tulindane majirani. Lakini tukasema hiyo tu haitoshi, tuweke mkakati wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Mwenyekiti, undeni kikao maalum, chagueni vijana, wananchi wachague fulani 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 fulani, au sio? Mwenyekiti, chagua vijana mnaowafahamu, hawa wanafaa, hawa hawafai. Mkaguzi wa kata, simamia zoezi, tuunde vikundi hivyo. Hiyo ndo kazi yetu. Halaki mnavielimisha namna gani ya kulinda ukamataji salama, matumizi ya nguvu, kuzingatia sheria na taratibu za nchi, wasikiuke kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hiyo nani utawapa nani elimu hiyo? Kwa hiyo mimi nitakuja kukagua ndani ya wiki 3, nitakuja tena hapa kuangalia vinafanya kazi na kuvizindua hapa hapa. Lakini mchague watu ambao mnajua wana maadili, wana nguvu, lakini saa nyingine watu ambao hawavuti, hawana ulevi wa kupindukia, kwa sababu kama ni mlevi simuizi atamkamataje huyo jambazi, sina yeye atakuwa ni mzigo, ataanguka afu mpeleka hospitalini. Hivi vikundi vinaundwa na jamii husika. Vijana naona wako wengi. Hivi vikundi sio kwamba ni hapa tu Tanzania tutavikazania. Mimi mwezi mmoja nilikuwa China, wana mitambo ya kuzuia nini, lakini kwenye mitaa wameweka hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Mjini wanatumia CCTV kamera, lakini kwenye mitaa unakuta mtu anatoka kazini jioni, ni mwalimu ni nani, anatoka kazini anasema mimi naenda kwenye kikundi, muda wangu wa ziada, ameajiriwa, anaenda yeye mwenyewe. Kwanza anajiona fahari kufanya kwenye hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Nyinyi mnataka swala la ulinzi, Kwa hiyo mna haki, ni haki yetu tukawapo ulinzi, lakini mna wajibu wa kutusaidia sisi kutoa taarifa za wahalifu na wahalifu. Wakati mwingine mnaweza mkaache uhalifu kaenea, alafu mkaanza kujichukulia sheria mikononi. Bwana, polisi wamezidi, wakawa waje kukamata, hujatoa taarifa, hujajitolea kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi, ujambazi ukaongezeka, mkamkamata mwizi au mkamkamata mtuhumiwa mkampiga. Acheni tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Sitaki hapa ionekane. Kama kuna jambazi, kuna mhalifu, toeni taarifa. Tabia hii ikiendelea, na wewe unaweza ikakuma ikawa zamu yako au ndugu yako. Kwa sababu wengine inaweza akaenda akakopa, ukamnyima akasema huyu jambazi, mkampiga mkamuua. Kwa hiyo mwache kujichukulia sheria mkononi, toeni taarifa, tutazifanyia kazi. Na niwahakikishie taarifa zitakuwa ni za siri, tutatunza siri. Kama unaona hamna zaidi, mwambie huyu. Kama hamna, mwambie huyu. Mwambie mtu unaona, au niambie mimi. Mwambie OCD. Ni aibu sana kulalamika Kikuyu kuna uhalifu. La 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 la, kuna uhalifu. Umetumia wajibu wako, umetimiza wajibu. Hapa polisi hamna, wameshindwa. Umetoa taarifa? Mlitoa taarifa, tukafanya operation, tukawakamata. Lakini umehimiza vipi kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi? Polisi haiwezi kwenda kwenye kichochoro kila nyumba, kila kichochoro, tuko watu wangapi? Polisi watasaidia kusukuma. Ikizidi hali tunafanya operation, tunafanya misako, tunatuliza anga, au vijana wanafanya kazi vizuri. Kama kuna jambazi ameshindikana, huyu ameshindikana. Ana silaha, huyu ana silaha. Tunakuja tunamnyakua kidogo taratibu, tunamnyakua. Akitaka kutupiga na silaha yake, tunamnyang'anya silaha kwa kuzingatia sheria. Sasa kama ana panga, tutamnyang'anya silaha kwa panga, kwa sababu sisi hatuna mapanga. Au sio? Kwa hiyo nyinyi kama mna mapanga, unataka kumpiga askari na panga, sisi tutakunyang'anya taratibu. Tuache kulalamika bila kutimiza wajibu wetu. Hujatoa taarifa. Lakini hata wengine kama mtu na kamchango kanapita kwa mujibu wa taratibu ya ODC, kamchango kanapita, toa basi hata kidogo. Kama mimi niko tayari kuchangia, kuwachangia nyinyi kwa mchango mtoka mkubalia nao kwa mwezi, niko tayari kama shilingi 10,000 elfu ngapi nitachanga, kwa maana Kikuyu mimi nawapenda. Sasa niko tayari kuwachangia. Wewe unafanya nini? Kwa hiyo mimi naweza kuchanga sasa hivi in advance. Mimi nachanga kwa mwezi shilingi ngapi unachanga? Mimi nakupa shilingi 10,000 yangu. Mwenyekiti?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti kwa wapi? Mimi nimeanza hii. Hii hapa nime advance ya kuanza mchango wa nani watakuwa nani? Nini nimeshaanza kutoa hapo? Na kama kila mwezi nitakuwa natoa kwa sababu ya kata yenu. Mimi kata hii naipenda.
Kwa upande wao, wananchi wa kata hiyo wamemshukuru kamanda wa jeshi la polisi kwa kuweza kutoa elimu kuhusu ulinzi na usalama.
Kwa ujio wake nimefurahi kwanza kwa sababu ni mara chache sana kuona kamanda anafika kwenye maeneo haya. Wamekuwa wengi lakini ni mara chache sana. Sasa ujio wake umetusaidia kuwahamasisha hata wale wahalifu ambao walikuwa wanategemea kipindi hiki cha sikukuu labda wataweka makao huku, kuogopa kukwea huko kwa sababu wanajua kumekuwa kwa moto, kwa sababu wameona ujio wa kamanda hapa, amejua madhaifu yaliyoko hapa. Kwa hiyo hata kama ni kuongeza nguvu ataongeza nguvu hapa. Kwa hiyo nimefurahi, na mimi kama polisi jamii, kamanda wa polisi jamii mtaa huu, nimefurahi kwa sababu nimeona amekuja kuamsha kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa kamanda polisi jamii wakati tukiwa uongozi. Uongozi ulivyoisha, polisi jamii ikasimama. Kwa hiyo ujio wake, kwa sababu imeingia na serikali nyingine, sasa naona watajitahidi kuweza kuamsha vile vikundi vitusaidie, si tu kwa wale ambao ni wahalifu, hata wale ambao ni wadokozi wa mchana. Kwa wakijua huu mtaa una polisi jamii, hawataweza kushiriki kwenye vitendo kwa sababu ilikuwa ni moja kwa moja kila nyumba anayekaa kuna askari. Kwa hiyo ni ngumu kufanya uhalifu. Wito wangu hasa hasa kwa mtaa wangu ni kuweza kushirikiana kwa pamoja. Wananchi tuwe bega kwa bega kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Maana uhalifu tukiacha kusema kuwa huu uhalifu unafanyika kwa fulani, utaenda mbali zaidi, utamfikia. Lakini tuwe wawazi kuona kuwa kama ni mhalifu, ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, ni kutoa taarifa, kwa sababu ya kwanza utamsaidia asichome moto, alafu pili utaweka mtaa katika hali ya ustaarabu, kwa sababu kama tunaweza tukasema ni mtoto wa mjomba nikasema ni mwizi, basi itakuwa ni funzo kwa wengine kusema hawezi kumficha kwa sababu atasaidiwa. Ukisema kuwa ni mwizi atasaidiwa, lakini usiposema watamchoma moto.
Jina naitwa Lucy Ngoma, ni mkazi wa hapa pa Kikuyu. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wa RPC, tumeelewa mengi na yatafanyiwa kazi, maana Kikuyu sio Kikuyu, ni mtaa ambao sio vibaka wamejaa, majambazi wamejaa, wamama wanaporwa, watoto ndio hivyo tena, bangi zipo. Ni kuwaelimisha tu. Mimi kwanza kama ni kiongozi, ni mjumbe wa serikali za mitaa, tutalifanyia kazi. Maadili kwa watoto tutayafanya, tutawakusanya na mwenyekiti wetu, tutawakalisha, tutawapa maadili mazuri. Sasa wasipofata itakuwa jukumu la serikali nyingine. Sisi kama viongozi tutalifuatilia sana ili kwa kweli mtaa wa Kikuyu sio mtaa, ni mtaa mchafu. Sasa watakapo kama huko Chang'ombe wanavyosema kumekuwa kuzuri, wanakuja huku Kikuyu. Huku si kuna wenyeji, ni vijana ni wengi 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 wengi, sura hazieleweki. Maana watoto wetu wa hapa tunawajua. Mkikutana na sura ngeni inabidi uitilie wasiwasi.
Azak Sefu, Jimbi TV, Dodoma.